Ukiangalia mwanzoni kabisa vita vilikuwa vinaanza, Zelensky alitoa tamko ama alitoa wito. Na narudi katika kauli yangu ya kauli ya Dr. Chamlio kutoka chuo kikuu cha University of Arusha na mkurugenzi pia muasisi wa Parenting, taasisi ambayo inajihusisha na masuala zima ya amani, vijana bara Afrika na malezi kwa ujumla. Ananikumbusha hapa kwamba hivi iko wapi nafasi ya vijana katika taifa la Tanzania? Je, vijana huwa wanafanya nini katika taifa la Tanzania? Je, serikali inawatumiaje vijana katika taifa la Tanzania? Je, vijana wanatumika ipasavyo au vijana wapo hapo tu bize na kuposti picha za uchi na utupu Instagram? Sasa ukiangalia katika vita vya Ukraine, vita vya Ukraine ambao vinaendelea hivi sasa, mwanzoni kabisa mwa vita vilivyoibuka tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, Zelensky alisema kwamba kuanzia vijana, mtu mwenye umri wa miaka 18, umri wenye miaka 18 mpaka umri miaka 35 mpaka 45, mwenye nguvu, mwenye uchungu wa taifa la Ukraine, basi abaki, asikimbie nchi, abaki ndani ya taifa la Ukraine kutetea nchi yake. Maana nchi iko imevamiwa. Na mpaka sasa hivi nchi imevamiwa. Na tuliona baadhi ya vijana mbwembwe nyingi, baadhi ya masuperstar mbwembwe nyingi wameshika silaha huku na kule, wakaingia vitani kwa kauli ile ya Zelensky, wakaingia vitani kwa madai ya kwamba wailinde taifa lao, lakini hawakujua vita. Huwezi muandaa kijana kama hana maandalizi, kijana kama hana mzuka, kijana kama hana morali, kijana kama hajui nini maana ya vita, hawezi kuingia vitani, hawezi kuingia vitani, atakuaibisha. Na ndio maana ukiangalia mwisho wa siku ni kwamba vijana wote ambao walikuwa wameshika silaha wameingia mtaani wakijua vita ni lele mama, wakijua vita ni kama vile kutafuna ama kutafuna ugoro, wakijua vita ni kama vile ku Snapchat ama kupiga picha na kupost Instagram. Walianza kufa kama kuku, walianza kuuawa. Walivyoona hali ni mbaya, mashambulizi yamekuwa mengi, vijana wale ambao Zelensky alikuwa amesema waingie vitani walikimbia nchi, wamekimbia nchi wote. Waliobaki kupigana vita, waliobaki kuilinda Ukraine ni wanajeshi tu na raia wachache walioamua kujitolea, lakini pia wanakufa kwa sababu ili kijana aingie vitani lazima umuandae. Ndio maana ukiangalia serikali ya ukiangalia Korea Kaskazini, wao Korea Kaskazini kuanzia miaka 6 mpaka 9 unaandaliwa kisaikolojia, unaandaliwa kiafya, unaandaliwa kimwili, unaandaliwa katika kila hali kwa ajili ya kupigana na adui kutoka sehemu yote ile. Ukiangalia China lazima uende jeshini, lazima uandaliwe kifikra, lazima ujue sera za nchi zinataka nini. Korea Kaskazini, sera za nchi, asilimia kubwa ya malengo ya Korea Kaskazini ni kuelekeza katika ulinzi, katika utengenezaji wa makombora masafa marefu, masafa ya kati, masafa ya makombora ya nyuklia, makombora ya hydrogen, chemical weapons. Sera ya Korea Kaskazini ni kuwekeza katika ulinzi. Kwa vijana wote wameaminishwa kwamba nchi yao ipo vitani wakati wote ule. Vijana wameaminishwa kwamba nchi yao iko vitani, kwa hiyo wanatengenezwa katika mazingira ya kwamba nchi iko vitani. Hivyo watakiwa wawe wazalendo, watakiwa wawe wajasiri, watakiwa pia wawe jeuri, wawe wakakamavu kwa ajili ya kupigania taifa lao. Kwa Korea Kaskazini yote ile, raia wote wa Korea Kaskazini wako tayari muda wote ule. Wako tayari muda wote ule kwa ajili ya vita, kwa sababu wakishaandaliwa tangu wakiwa wadogo. Korea Kaskazini inaendeshwa, inaongozwa na kiongozi ambaye ni mdogo kiumri. Kiongozi ambaye mpaka hivi ninavyoongea 2022 viongozi wanaoongoza Korea Kaskazini hakuna mtu mwenye miaka 40 pale, hakuna. Hakuna mtu mwenye miaka labda tuseme 50 pale, hakuna. Korea Kaskazini inaongozwa na viongozi ambao wako chini ya miaka 40 ama katikati ya miaka 40. Kim Jong Un ni mdogo mno. Amezaliwa 84, ni mdogo sana. Angalia nani huyu, angalia mwingine nani huyu. Angalia kaka yake. Kim Jong Chul. Kim Jong Chul ni mdogo, kazaliwa 82. Angalia dada yao, Kim Jong Yong. Kim Jong Yong dada yao huyu amezaliwa 86, 6, 8. Lakini hao ndio viongozi wanaoongoza Korea, ni kwa sababu waliandaliwa wakiwa bado wadogo. Sasa ukiangalia leo, angalia leo, angalia taifa la China. Iangalie China ya leo. China ya leo ilivyo pale ni kwa sababu ya vijana. Tayari kile kizazi kimeshaaminishwa kwamba ajenda ya serikali ya China, Ajenda na malengo ya serikali ya China ni kujenga uchumi wa China kwamba ifikapo mwaka 2050 au 2030 au 2040 China iwe moja ya taifa kubwa lenye nguvu, lenye ushawishi, lenye uchumi mkubwa kisiasa, kijamii duniani. Kwa hiyo tayari wale watu wa China, vijana wa China kwa hiyo vijana wa China wameshaandaliwa hivyo. Na wanajua sera za serikali ni 1 2 3. Hakuna kulala, hakuna kucheka na nyani, hakuna kupoteza muda. Ni mwendo mdundo hapo, watu wapo kazini muda wote. Haya, angalia Urusi ya leo. Tuna Urusi hapa ambayo iko vitani leo Urusi. Angalia watu wengi ambao wako vitani. Angalia wanajeshi ambao wako vitani nchini Urusi. Ni vijana wadogo. Wanajeshi chini Urusi ina jeshi, ina idadi ya wanajeshi wasiopungua 900,000 mpaka 1,500,000. Ni wanajeshi hao. Lakini angalia wanajeshi ambao leo wameshika silaha, wameshika mijegeje, wanaendesha ndege hatari, wanaendesha mavifaru hatari, wanatuma makombora hatari, ambao wanafyatua makombora. Angalia, ni vijana wadogo wenye umri wa miaka 25, 26, 27, 30, 35, ni wadogo ndio wanasababisha Marekani anashindwa kulala hapo nchini Ukraine. Kwa hiyo namaanisha kwamba lazima serikali iwekeze katika mambo hayo. Angalia Marekani ya leo. Angalia wanajeshi wa Marekani wadogo mno, sio wakubwa. Lakini tayari washaaminishwa kwamba jamani, muda wote, wakati wowote nchi inaweza kaingia vitani. Wamekuwa trained hivyo. Lengo la Marekani kuendelea kuwa kileleni kwa muda mrefu. Lengo la Zelensky anataka ahakikishe kwamba anakomboa majimbo, ila anakomboa ni kupitia vijana. Lengo la China anataka nchi iwe kubwa kiuchumi duniani kupitia vijana. Sasa hoja yangu ni kwamba, ambayo ameniambia Dr. Chamlio hapa, Chamlio ananikumbusha kwamba hivi vijana wanafanya nini katika nchi yetu. Dr. Chamlio ananiambia kwamba hivi Mpoki leo vijana wamefanya nini katika taifa letu? Nimemjibu kwa kirefu sana. Ukiangalia taifa la Cuba ya leo, Cuba iko vizuri sana, lakini wameinvest kwa vijana. Ukiangalia Adolf Hitler alipigana vita kwa muda wa miaka 6. Hitler kwa muda wa miaka 6 alipigana vita, lakini ni kwa sababu Adolf Hitler aliwekeza kwa vijana wao, vijana wachanga changa, waliwekeza huko kwa vijana. Ukiangalia Urusi ya leo, Vladimir Putin amewekeza kwa vijana, na hamna simu ile pale, hamna kuchekacheka pale. Ukizingua utashuka, utakuwa ndani, kwa sababu sera ya taifa lazima vijana wajue sera. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia Zelensky, nchi iko vitani mpaka sasa hivi ninavyoongea. Kwa hiyo ni kwamba Zelensky inabidi naye awekeze kwa vijana, na wanaopigana vita ni vijana. Sasa hoja yangu kubwa kwa yangu ilikuwa ni hayo. Nikirudi kwa upande wa kile ambacho kinaendelea ulimwenguni kote mpaka sasa hivi ninavyoongea. Juzi nilisema kwamba uchumi umepanda katika mataifa machache tu Afrika. Baadhi ya mataifa uchumi uko vizuri tu. Baadhi ya mataifa kama ukiangalia Libya, Nigeria, Sudani, ukiangalia Malawi hapa, nenda Uganda tu hapa, nenda Namibia tu hapa, nenda tu Afrika Kusini. Bei ya mafuta ni ndogo mno. Kuna nchi leo hii ninavyoongea wananunua mafuta kwa shilingi 1000. Kwa shilingi 1000 tu. Kuna nchi ninavyoongea lita moja mafuta ni kwa shilingi 700. Ziko nchi. Ndugu yangu mgonja alinikumbusha jana kama kuna mataifa zaidi ya 20 ya Afrika wananunua lita ya mafuta kwa shilingi 1000 tu. Shida ni nini? Shida ni uongozi au utasingizia vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine? Sasa mfadhili mkubwa wa vita vya Ukraine mpaka sasa tumeona Marekani amezidi kupeleka pesa. Marekani amezidi kupeleka silaha nzito nzito. Marekani amezidi kufadhili vita. Maanake mfadhili mkubwa wa vita hivi ninavyoongea ni Marekani huyo huyo. Na Zelensky anaingia katika mtego ule ule. Katika mtego ambao aliingia Uingereza, katika mtego ambao aliingia Ufaransa, katika mtego ambao aliingia Ujerumani, katika mtego ambao aliingia Italy, mtego ule ule ambao waliingia katika vita vya pili vya dunia. Ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Vita vya kwanza vya dunia Marekani hakushiriki. Marekani hakushiriki kwenye vita vya kwanza vya dunia, isipokuwa Marekani alikuwa anatoa misaada hivi hivi. Misaada ya kivita, anatoa pesa, madaktari, mercenaries waende wakapigana vita vya kwanza vya dunia. Lakini wanasema there is no free lunch in Europe. No free lunch in America. Hakuna cha bure Marekani. Hakuna cha bure Ulaya. Marekani anapotoa misaada, anaposaidia mataifa yake, ile misaada sio bure.
Leo hii Marekani alitoa misaada kwa Uingereza, alisaidia Ufaransa vita vya kwanza vya dunia. Aliwadai mpaka leo wanalipa. Vita vya pili vya dunia, angalia vita vya pili vya dunia vile vile, Marekani huyu huyu alitoa misaada pia, akaisaidia Ufaransa, akaisaidia Uingereza. Mataifa mengine yote yalikuwa yanapigana vita. Vita vya pili vya dunia walilipa, waliingia gharama ya kulipa. Misaada ya Marekani huwa sio bure. Misaada ya Marekani huwa haiendi hivi hivi. Misaada ya Marekani anapokusaidia atalipa kuja kumlipa baadaye, kwa sababu hamnaga cha bure kwa upande wa Marekani. Ndio maana wao wanasema kwamba hawana rafiki wa kudumu, hawana adui wa kudumu, ila wana maslahi ya kudumu. Ndio principles za Marekani, wana maslahi ya kudumu. Hata ukiangalia vita ambavyo vinaendelea, Ukraine na Urusi, ni vita vya kimkakati. Ni vita pale kuna mmoja ananufaika, kuna mmoja anaumia. Marekani anajaribu, anatoa pesa na mpaka sasa hivi wametenga kusaidia Ukraine. Amepanga kusaidia kutoa dola za Kimarekani bilioni 30. Bilioni 30. Maanake mataifa yote ya Ulaya na Marekani kwa ujumla wanapanga kuisaidia Ukraine kwa kuipa msaada wa dola bilioni 30. Sasa ukiangalia bilioni 30 atalipa nani? Je, ni Marekani anasaidia Ukraine bure kama ndugu zake, kama rafiki zake, ama kwa sababu Marekani alikuwa ameshaanza kuwekeza kule Ukraine, ama anasaidia kwa kwamba atakuja kulipa? Kwa hiyo mtego ambao anaingia Zelensky ni kwamba pesa ambazo Marekani anaisaidia Ukraine, Zelensky atalipa yeye na kizazi chake chote. Italipa generation and generation, kizazi na kizazi cha Ukraine kitalipa hilo deni ambalo Marekani anaisaidia Ukraine, kwa sababu hamnaga cha bure kwa Marekani. Leo hii anaisupport ile nchi, anaipa pesa nyingi, anaipa makombola, ndege za kisasa, vitu kibao, lakini sio bure. Maana ni kwamba hata vita vikiisha, Ukraine inaingia katika mkwamo mkubwa wa kiuchumi. Ukraine inaingia katika mtego, kwa sababu Ukraine itabidi aanze kulipa pesa ambazo amekuwa akisaidiwa katika vita ambavyo vinaendelea sasa hivi. Na ndio maana Urusi ameonya, amesema kwamba Ukraine inatakiwa aangalie msaada. Ukraine pia anataka msaada. Zelensky analia msaada, lakini hamnaga msaada wa bure. Ni mikataba ile inasainiwa. Maana ni kwamba kizazi na kizazi kitalipa deni la Marekani. Ndivyo Marekani anavyojinufaisha kiuchumi duniani kwa kuingiza mataifa mengine katika mkwamo mkubwa wa madeni. Aya, angalia Tanzania. Wewe usiende mbali. Angalia Tanzania tu, nchi yetu hii. Tunadaiwa zaidi ya dola za Kimarekani, tunadaiwa zaidi ya ngapi? Trilioni 71. Deni la taifa ni trilioni 71. Atakayelipa nani hilo deni la taifa? Kitalipa kizazi cha Tanzania, hatalipa rais wa Tanzania. Kizazi na kizazi. Marekani anaidai Afrika. Mchina anaidai Afrika. Uingereza anaidai Afrika. Na mpaka leo Afrika imeshindwa kuendelea kiuchumi sababu tunadaiwa. Badala tujenge nchi, tunalipa madeni. Kila mwezi tunalipa madeni. Kila mwezi tunalipa madeni kwa sababu tumekwama. Sasa anachokifanya Marekani ni kufadhili vita. Anafadhili vita. Ni kitu kingine ambacho ni cha ajabu, ni cha hovyo kabisa. Cha hovyo na cha ajabu. Unafiki wa wazungu. Nilisema mwanzo, wazungu wapo kimaslahi. Vita ambavyo vinaendelea Marekani leo, Ukraine na Urusi, ni vita kati ya magharibi na mashariki. Nilisema mwanzo, ni magharibi na mashariki. Angalia sasa, angalia kinachoendelea. Marekani amewekea vikwazo Urusi, lakini bado Marekani anafanya biashara na Urusi. Anafanya biashara na Urusi katika upande wa dhahabu, anafanya biashara na Urusi katika upande wa madini ya uranium. Marekani bado anafanya biashara na Urusi katika upande wa mbolea. Angalia sasa hivi, angalia. Mataifa ya Ulaya yote yamewekewa vikwazo Urusi, sawa, lakini bado wanafanya biashara na Urusi. Na Urusi ameingiza pesa nyingi sana, na mataifa mengi yamekubali kununua mafuta kwa Urusi, kununua gesi kwa Urusi, wamekubali. Kwa hiyo wamewekea vikwazo Urusi, lakini vikwazo vile havina maana. Vikwazo vile haifanyi kazi kwa sababu bado Urusi anasambaza gesi, anasambaza mafuta na ananunua vipuli vya kutengeneza silaha barani Ulaya. Bado anafanya biashara. Na Urusi ameingiza pesa nyingi mno kwa muda wa miezi miwili. Ameingiza pesa nyingi mno kutoka barani Ulaya. Sasa jiulize, nani anayefadhili vita? Ni nani ambaye anafadhili vita sasa hivi? Anayefadhili vita ni Ufaransa, ni Ujerumani, ni Marekani, ni Italy. Hawa ndio wafadhili wakubwa wa vita ambao vinaendelea sasa, sababu wao bado wamewekea vikwazo Urusi, lakini bado wanafanya biashara na Urusi.
Marekani kaiwekea vikwazo Urusi, lakini bado anafanya biashara na Urusi. Haya, kuna India anafanya biashara na Urusi. Kuna China anafanya biashara na Urusi. Kuna Korea Kaskazini anafanya biashara na Urusi. Kwa hiyo mfadhili mkubwa wa vita ambavyo vinaendelea ni Ufaransa, Ujerumani, Marekani. Sababu kama bado wanapeleka silaha kule nchini Ukraine, kama bado wanapeleka pesa nchini Ukraine, kama bado wanafanya biashara, maana wafadhili wakubwa wa vita vinavyoendelea ni hawa hao wenyewe. Ndio maana Urusi vikwazo vimedunda, vikwazo vimegoma, kwa sababu bado mataifa ya Ulaya wanafanya biashara na Urusi kama kawaida, kwa sababu wazungu wapo kimaslahi zaidi. Wazungu wanaangalia maslahi yao, watapiga kelele huku duniani, kelele zitakuwa ziko nyingi, lakini nyuma ya pazia bado mataifa ya Ulaya, Marekani ndio wafadhili wakubwa wa vita ambavyo vinaendelea. Nisema asante sana, ulikuwa nami Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Wasema koti la babu huwa alikosi chawa. Lakini pia niseme ni kwamba tu sina mengi kwa leo ya kuzungumza, lakini bora mbwa koko kuliko mbwa wa kisasa.
Dondoo za Urusi dhidi ya Ukraine, sehemu ya 16.
Asanteni sana.
Ghala la silaha za kijeshi la kamatwa Ukraine. Baada ya kuchukua mji wa Kharkiv, majeshi ya Russia wameendelea kufanya doria kali katika vitongoji mbalimbali vya mji huo. Katika moja doria yao walibahatika kukamata ghala lenye silaha za kivita ambalo lilikuwa likitumiwa na majeshi ya Ukraine. Kama mnavyoona kwenye video clip, kuna silaha nyingi sana ambazo zimeachwa na majeshi ya Ukraine, mabomu yasiyopungua 1000, makombora madogo na silaha zingine. Ghala hili lilikuwa katika mji wa Balakleya ambao unapatikana katika eneo la Kharkiv. Silaha nyingi ambazo zinakamatwa ni zile za misaada kutoka Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya. Ni kama vile wanapeleka silaha ili Warusi wakazitumie, maana mara zote majeshi ya Ukraine wamekuwa wakijisalimisha na kuingia mitini na kuacha silaha hizo pale mambo yanavyowaelemea. Majeshi ya Ukraine yanatumia malori ya raia kusafirisha silaha. Mapema msemaji wa Wizara ya Ulinzi wa Russia, Meja Jenerali Igor Konashenkov, alitoa taarifa kuhusu kulipwa malori ya raia wa Ukraine ambayo yanatumika kusafirisha silaha kutoka mipaka ya Poland na sehemu zingine ndani ya Ukraine. Ghala moja kubwa la malori ya kawaida, Logistic Center, ambayo yalikuwa yamebeba silaha za kivita yamelipuliwa kwenye kitongoji cha Nova Poshta kilichopo katika mji wa Kharkiv. Majeshi ya Ukraine wamekuwa wakitumia miundombinu mbalimbali ya kiraia kama mbinu mbadala katika vita hii. Matumizi ya magari, nyumba, shule, hospitali na sehemu zingine za raia wa kawaida ni baadhi ya mbinu ambazo majeshi ya Russia wamefanikiwa kuzitambua. Kumbuka, intelijensia ya majeshi ya Russia ni hatari sana. Maisha kuanza upya katika mji wa Kharkiv, Ukraine. Kwa upande wa mashariki, baadhi ya miji ambayo imechukuliwa na majeshi ya Russia, maisha ya amani na utulivu yameanza kurudi taratibu. Katika mji wa Kharkiv ambao uko chini ya himaya ya Russia, raia ambao walibaki na wengine baadhi wameanza kurudi katika makazi yao. Majeshi ya Russia wameendelea kupeleka misaada ya kibinadamu kama vile chakula na maji kwa raia wa Ukraine. Unaweza ukadhani kama vile ni movie, lakini uhalisia ni kwamba hawa jamaa hawana mpango kabisa na raia. Mara zote wanapofanikiwa kuichukua miji mbalimbali, wamekuwa mstari wa mbele kutengeneza miundombinu rafiki kwa raia ambao wamebaki kwa kuwasafirisha kwenda katika sehemu zenye huduma za kijamii. Maisha lazima yaendelee. Umoja wa Ulaya kuruhusu makampuni yao kununua gesi ya Russia. Miezi miwili iliyopita, taifa la Russia lilianza kuvuka mipaka ya Ukraine kwa upande wa kusini na kuanza uvamizi rasmi wa kuishinikiza nchi hiyo kutojiunga na NATO pamoja na Umoja wa Ulaya. Kufeli kwa diplomasia kulichagiza matumizi ya nguvu za kijeshi kuendelea kutumika katika miji mbalimbali ya Ukraine. Ndipo mataifa ya Ulaya na Marekani ambao walikuwa nyuma ya mpango wa Ukraine wakaanza kuibuka na kutangaza vikwazo mbalimbali kwa nchi ya Russia. Matarajio ya vikwazo vingi ambavyo viliwekwa yalikuwa ni kuongeza maumivu na kudondosha uchumi wa Russia kwa kuzuia kampuni zao kufanya biashara na Russia.
Jambo ambalo limeleta matokeo tofauti na matarajio yao. Tangu kuanza kwa vita hivi, nimekuwa nikielezea kuhusu utegemezi mkubwa wa gesi asilia, mafuta na makaa ya mawe kutoka nchi ya Russia. Wapo waliobeza na kuniita mimi ni mnazi wa Russia, na wengi wao walisema Ulaya itatafuta njia mbadala ya kuepuka utegemezi wake wa 40% katika upatikanaji wa gesi asilia kutoka Russia. Wachache waliniunga mkono kwa sababu waliamini katika nguvu ya maarifa. Nilivyoona Russia wamepitisha sheria ya kuuza bidhaa zao kwa pesa yao ya rubo, nikajua kabisa Ulaya hawawezi kutoboa. Mataifa ya Hungary na Czech yakaibuka na kusema wapo tayari kufanya biashara na Russia kwa manufaa ya wananchi wao. Msuguano mkubwa ukaibuka katika mataifa ya Ulaya. Wapo waliosema ni ngumu kumuepuka Russia, na wachache kama Ujerumani na Uingereza walisema wapo tayari kuikacha Russia itakapofika mwisho wa mwaka. Benki Kuu ya Russia ikaandaa mfumo wa kuziruhusu kampuni za Ulaya kufungua akaunti za euro na dola katika benki za Russia, Gazprom Bank, kisha waingize pesa zao, lakini watakapofanya manunuzi basi wabadili fedha hizo kwenda kwenye rubo na wachukue shehena zao. Mwanzoni walipinga, lakini upinzani mkubwa ulitokea kwa mataifa madogo ambao akiba zao ni chache. Ndipo tarehe 22 hivi karibuni kwenye mkutano mdogo wa AU uliofanyika Brussels, wakaziruhusu kampuni zao kufanya biashara na Russia bila kuvunja makubaliano yao. Kumbuka, jua ni kali mno Ulaya. Lifahamu kombora lenye uwezo wa kusafiri kilomita 2 kwa sekunde. 9K720 Iskander ndo jina ambalo Warusi wanaliita hilo kombora unaloliona hapo kwa video. Hili ni kombora la masafa mafupi ambalo kazi yake kubwa ni kufanya mashambulizi ya haraka kwa wapinzani. Mzigo huu bana, shughuli yake ni pevu kuliko kawaida. Kwanza kabisa, kombora hili la Iskander linaweza kubeba vichwa tofauti vya silaha, warheads, vichwa vya nyuklia, vilipuzi vyenye silaha ya kibiolojia na kemikali zinazolipuka, blast warheads. Mzigo huu ulikuja baada ya kufanyiwa maboresho kutoka kwa kombora liitwalo OTR-21 Tochka. Jamaa waliongeza uwezo wa kulipua eneo kubwa na spidi ya kutembea ikiwa hewani kwa muda mchache. Hiyo mashine ina uzito wa takriban tani 3.8, kilogramu 3000 na gramu 800. Lakini cha ajabu inatembea kwa spidi ya kilomita 2 kwa sekunde, huku ikiwa na uwezo wa kufika hadi umbali